Shemeji.
No, kidogo tu bana shemeji.
Mungu ataniona.
Ah, bana, hawezi kuona mimi.
Shughuli yangu akiona itakuwaje?
Hawezi kuona, mimi na uhakika kwamba hawezi kuona. Nisikilize basi kwanza.
Kwani kaenda wapi?
Amelala. Eh, amelala.
Naenda hapo NSSF mara moja. Kwa hiyo kama baadaye, kesho, kesho kutwa na maongezi naye kidogo shehe wangu.
Basi sawa, ondoa mashaka, mimi nitafika.
Tumuombe Mungu. Mimi nashukuru bana. Nashukuru kwa kunipokelea ombi langu.
Haya, asante.
Haya, asante bana.
Haya, karibu tena.
Tutaonana kwa muda mwingine.
Amina, inshallah. Karibu sana.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa mwanamke.
Kuna ambaye nalifahamu vizuri. Kaka, nataka nikuonyeshe.
Ah.
Eh? Huyu naye anajiamini huyu.
Ah. Unajua?
Nilimfunga huyu. Unajua huku ukimfunga mtu, ukimfunga vizuri unamwekea majani.
Eh. Shabani.
Wewe si ulikuwa na majani yangu kama mbuzi huyu.
Nipe kashata ngumu ngumu hizo.
Nani huyu?
Eh.
Nilimfungaga.
Mbili.
Nilimfungaga draft la konzi, alitoka analia.
Eh. Ah.
Nakwambia, oh, jamani huko uongo. Uongo. Kaka, mimi kwenye kijiwe hiki ndo natisha.
Acha utani. Wewe ndo patrao hapa.
Wewe yani huku mimi ndo napataga point 3.
Au sio? Kama kawaida yako. Na vipi? Vipi kule nyumbani shemeji yako?
Kiukweli kaka, hapa ndo tumekuja kuzungumza kama wanaume. Wanaume wote vikao vyetu tunavifanyia kwenye kahawa.
Ni kweli kabisa.
Shemeji yangu kwa kweli.
Utavaliwa.
Hamna.
Utavaliwa.
Shemeji yangu yuko vizuri. Sio kwenye mapishi, namna anavyovaa. Na alafu shemeji sijui lile jicho aliumiaga, linalegea.
Ushaanza kumchunguza vingine tena.
Si umeniuliza.
Ah ah. Mimi kuuliza vingine, wewe unaanza kuongea vingine. Hivyo vitu unavyoviongea vya siri kati yeye na mimi.
Lakini kaka kweli unajua kuchagua. Sio mkeo yule mwingine kama banguza banguza, yule alikuwa ananikera, akuja kavimba, alikuwa anani
Yule msukuma. Ah ah. Yule ni mtu wa Mwanza. Kashazoea majembe yale.
Naye pale ulibugi.
Nibugi wapi?
Ulibugi sana pale.
Lile jeshi.
Je.
Nilipoenda kule nikwamba nilikutana na rafiki yangu mmoja. Yule demu anafaa, analima sana.
Sasa mtu mchukue kule kijijini analima sana huku anakufaa vipi huku?
Mimi si nikajua akija huku kazi kazi. Kumbe mbabe. Wewe mwenyewe si umemuona?
Nikushukuru kwa kuitikia wito wangu toka tulipoonana ile juzi. Mimi nimekuita hapa shehe wangu kwa sababu mimi nakufahamu siku nyingi sana, japokuwa sio mtu wa kupiga naye story, yani tunapishana tunasalimiana kwa juu kwa juu, lakini nakujua vizuri. Wewe ukiwa kwenye mudi yako unakuwaga ni mtu wa kucheka na kila mtu, unafurahi na kila mtu, unashauri kila mtu. Lakini wiki mbili tatu hizi umekuwa mtu wa tofauti sana na nilivyokuwa nakuona mwanzo. Umekuwa ni mtu wa kujitenga, unakaa peke yako. Sasa sijajua ni nini kimekukuta hasa ambacho kinakufanya usijichanganye na watu. Hata kwenye kahawa nikikukuta muda mwingine yani umejitenga, hata kama watu mambo ya mpira Simba na Yanga huchangii, umekunywa umeondoka. Kuna nini shehe wangu ambacho kinakusibu?
Unajua ndugu yangu, kumbukumbu zinaumiza sana. Kuna wakati mwanaume unaweza ukamwona analia, ukajiuliza kitu gani ambacho kinamliza, kumbe kitu ambacho kinamliza ni kidogo tu. Kama ulivyoniambia wewe mwanaume mwenzangu, na mimi nataka nizungumze kiume.
Unajua furaha ya moyo wangu ni mke wangu, furaha ya macho yangu kuona familia yangu niko nayo. Sasa wewe ni mwanaume mwenzangu, mpaka umesema hivyo, kuna vitu vingi sana umenifuatilia na umeona. Kiukweli mimi nampenda sana mke wangu, lakini mke wangu huyo ndo ambaye sasa hivi amenikimbia, sipo naye. Unajua chochote kuhusiana na mke wangu?
Pole ndugu yangu, pole sana, kwa sababu familia yako kuondokewa na kitu ambacho kipo, yani ni msiba vile vile, kuondokewa na kitu ambacho ulikuwa umeshakizoea. Japokuwa hajafa yupo, lakini ni msiba mkubwa kwa sababu hali uliyoko nayo sio nzuri hata kidogo.
Ndugu yangu, awali ya yote, mimi mke wangu kabla sijamuoa, yeye ndo alinilazimisha mimi nimuoe yeye.
Mbwembwe, mimi nimechoka ya maisha ya kuja na kuondoka. Kwani usinioe tu?
Kiukweli mimi mwenyewe furaha yangu ni kukuoa, lakini unajua kitu ambacho mimi nashindwa kukuoa kwa sababu moja. Unajua wanawake bwana ni watu ambao wanabadilika sana. Umenielewa bwana? Alafu kutokana na mazingira yangu yale, chumba chenye kimoja, jiko mumo, kila kitu mumo. Kiukweli bado naona kama nikijipanga hivi ndo naweza nikakuoa.
Yaani kinachokupa wasiwasi ni chumba kweli? Sikiliza, siku zote nyumba inahitaji mwanamke, na imani nikiwepo mimi katika ile nyumba utafurahi, utapangilia kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa.
Shida kwa nini?
Baby, umeiangalia vizuri ile nyumba, umeiangalia vizuri.
Naifahamu fika, kila siku naingia. Mimi nimekulizia babangu, vyovyote ulivyo, mimi tayari nishakupokea moyoni. Sasa shida yako ni nini?
Unajua mke wangu, sijakosea kuoa. Na katika maisha bora ukosee kujenga nyumba utamuoa kuliko ukosee kuoa. Yaani sijengi picha siku nakuwa natembea kichwa wazi.
Sasa nitaanzaje? Mume wangu Muislamu, alafu nitembee kichwa wazi?
Hivi naomba nikuulize swali. Hivi tokea na kujua mimi tokea nakujua sijawahi kuona kichwa wazi. Yaani tokea ufike ka umri fulani hivi. Yaani una miaka mingapi tokea uanze kujifunika ushungi? Maana natamani hata ukiona kichwa chako nje lakini sikioni mpaka tukiwa ndani.
Baby, mimi siwezi kabisa. Yaani kukaa kichwa wazi. Kwanza nashangaa dada ambao ni wanavaa vinguo vya ajabu.
Niliwahi kumuita akaangalia nyumba yangu. Nikamwambia hapa ndo mahali mimi nakaa. Sasa mimi nimeridhishwa ni vyovyote. Sawa. Muda mchache baadaye, baada ya kumuoa, ndivyo ikaanza changamoto. Mke wangu mimi kichwa chake ulikuwa ukiona, maumbile yake ulikuwa uyaoni, lakini sasa hivi anakunywa pombe, anahangaika, anababaika, ni mtu ambaye haeleweki. Kiukweli wewe kama mwenzangu na umeniita hapa, maana yake kuna msaada unataka kunipa. Hiyo ndo changamoto ya maisha yangu. Na muda wote unaniona mimi nimekaa vile, ni subira ya Mwenyezi Mungu.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa.
Shemeji,
No, kidogo tu shemeji.
Mungu ataniona.
Ah, bana, hawezi kuona mimi.
Shughuli yangu kiume itakuwaje?
Hawezi kuona, mimi na uhakika kwamba hawezi kuona. Sikiliza basi kwanza.
Kwani kaenda wapi?
Amelala, amelala. Eh, amelala.
Oh, oh.
Bwana, mimi nimekuja hapa. Maana nimejaribu kuzungumza nawe kwenye simu, kiukweli sijapata maelewano mazuri. Umeelewa? Na sisi kama wazazi, kabla hajafika mbali, lazima tukae pamoja, tujaribu kujadili kwa kina, tujue tunafanya nini. Kwa upande wako umefikia wapi kuhusu mwanao?
Hivi wewe nikuulize, hapo ulipo wewe ni mtu mzima kabisa, unajua zuri na baya. Sasa kama unajua zuri na baya na pia kuchanganua lipi sawa na lipi si sawa, unaelewa eh? Mtu anapokuongea na wewe, kama hataki unajua, na kama anataka unajua. Sasa mimi sijui kipi unachokitafuta. Labda tu kwa kiufupi nikwambie, mke ameshawashinda.
Ah, wewe Wewe usilete masiala. Yaani huwezi kusema mke ametushinda kirahisi rahisi tu. Tambua binti yako si tumemuoa, tena tumemuoa kwa mahari kubwa sana. Si umeelewa? Sasa unavyosema yani mke amekushinda kirahisi tu unakosea.
Mke amewashindwa kwa sababu hataki. Alafu kwa nini unamng'ang'ania sana binti yangu? Yeye mwenyewe mwanangu ameshasema ameshindwa. Kama ameshindwa nimlazimishe mpaka aje afie kwenye ndoa? Yeye sio inzi anayefia kwenye kidonda. Yule ni binadamu, ana roho na anapumua. Mimi nadhani umenielewa, na kama umenielewa naomba ondoka.
Mimi siwezi kuondoka, ila mimi nataka nijue kitu kimoja. Kama kuna siri hapa imejificha baina ya tabia za mtoto wako na wewe, ni bora uniambie. Ila sasa mimi ninachokuambia, yule sisi ni mke wetu, kwa maana tulimuoa na tulimuoa kwa mahari. Ili mwanamke awe sio wa kwetu, ina maana lazima apewe talaka. Yule mwanamke sasa tujampa talaka. Sasa kama unalazimisha ile ndoa ivunjike, sawa.
Mimi hata usinitisha. Upo? Kama ni mke wenu unasema hujampa talaka. Sasa hapa mnafuata nini? Mke wenu mimi si nilishawakabidhi? Si mlitoka naye hapa siku ya ndoa?
Sasa hivi uko wapi?
Kamtafute aliko. Na isitoshe ameshasema hawataki. Huenda amepata wanaume ambao wanaitwa wanaume na sio viji wanaume. Maana mimi ninavyojua mimi kuna mwanamme na wanaume. Sasa wewe sijui uko position ipi.
Sawa sawa. Nianze kuamini kwamba kweli wako wazazi ambao wanawatumia mabinti zao kwa ajili ya maisha yao. Wewe utakuwa unamtumia binti yako anaenda kufanya ufuska, ukahaba, ujinga na upumbavu huko kwa ajili ya maslahi yako wewe. Kwa sababu haiwezekani binti yako ameachwa kirahisi tu na wewe unakubali, yani kirahisi tu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tambua yule mwanamke si tumemuoa. Tena tumemuoa kwa mahari kubwa sana. Na ili mwanamke aachike lazima ahakikishe amepata talaka. Sisi hatujatoa talaka kumpa binti yako. Si umeelewa? Kama unasema eti ndoa imemshinda sijui nini, hiyo ni juu yako wewe. Sisi tunachotaka mke wetu. Na kama unamtumia binti yako kwa maslahi yako, sio kwa familia yetu sisi.
Usinitishe wewe. Ukahaba hajaanza binti yangu. Ukahaba ulianza tangu enzi hizo za Yesu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hii kesi haituishia hapa. Tutaenda BAKWATA, tutafikishana wapi wapi, kwa sababu ushahidi wote tunao, mpaka cheti cha ndoa tunacho. Wewe si unarahisisha? Sasa rahisisha hivyo hivyo. Ila tunahakikisha mke wetu anarudi pale. Kama umemtafutia bwana mwingine, umemtafutia bwana mwingine.
Bwana usinitishe, umesikia eh?
Siku ndizi mwingine, kelele bwana wewe, utatujua sisi vizuri.
Tena usinitolee macho. Ah, mnamng'ang'ania na kichwa cha dhahabu. Ndio maana tangu zinakuanguka.
Kuna mtu mmoja aliwahi kunipa ushauri, unajua kila mtu anakupa ushauri na kupa. Kuna mtu mmoja aliniambia nimtafute, kuna bwana mmoja anaitwa Ali Midole. Huyo Ali Midole nikimpa hiyo kazi, basi na hakika yule jamaa nitamhurumia. Nikafikiria kuna binadamu, kuna Mungu. Nikasema family life. Acha niache tu kama unavyoona.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Nimekuita hivi kwa sababu hata mimi mwenyewe na familia. Mimi mwenyewe nimeoa. Astaghfirullah. Shemeji mimi namjua na unavyomhadithia, yani namjua yule wa majuba wa sasa hivi. Aisee, hata nikimuona sidhani kama nitamfahamu. Chochote ambacho kinaweza kutokea kuhusiana na mke wako ambacho nitakisikia mimi lazima nikuletee, kwa sababu sasa hivi tumekuwa kama ndugu sasa. Wewe ni jirani yangu, na pia chochote ambacho kinaweza kikatokea, unajua mimi sisi tunatembea, naweza nikasikia hichi na hichi na hichi, nitakuletea ndugu yangu, naahidi kukupa support kwenye hilo jambo. Kwa hiyo hali yako waga hainifurahishi mimi.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nafikiri muda umetaradadi, nataka niende masjidi. Kwa hiyo Mungu akipenda tutaonana, ila
Mimi nashukuru ndugu yangu kwa kuja, na chochote kitakachotokea mimi nitakushirikisha. Na ndio naomba tushirikiane ndugu yangu kwa kila jambo.
karibu sana nyumbani.
Nashukuru. Sipenda kuzurura wapi nipigie.
Dada,
Abe,
kuna kitu ambacho kinaendelea mimi sijakipenda.
kitu gani tena?
Mtu amekuja kumuulizia mkewe, afu unawajibu maneno ambayo sio ya hekima, sio ya kistaarabu, unawafokea, unawatukana. Wakati mtu haja kumuulizia mke wake dada. Au kuna kitu ambacho kinaendelea wewe na mjomba wangu, hebu niambie kwa dada. Kwa sababu sio ustaarabu ule.
Mdogo wangu nisikilize vizuri. Sawa? Mtu anapokwenda kwa mtu kwa ustaarabu atajibiwa kistaarabu. Na anapokwenda kishenzi atajibiwa kishenzi. Hivi mdogo wangu, unavyoniangalia mimi, naweza nikawa natoa maneno ya ovyo tu?
Kia yalonifika, moyo wangu unaumia, siku zote majuto ni mjukuu. Kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, mi moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea.